Moja kati ya waimbaji wazuri kuwahi kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava ni Meshack Fukuta kwenye mashindano fulani makubwa sana yaliyofanyika hapa Tanzania, anajulikana kama BSS.
Bwana Samba Meshack Fukuta ni msanii mmoja hivi anatokea katika pande zile za Nzovwe mjini Mbeya, jiji la Mbeya, lakini pia Meshack Fukuta ni kati ya wasanii ambao sio mara ya kwanza kuingia BSS. Kumbuka kwamba mwaka jana Meshack aliingia BSS lakini hakubahatika kushika nafasi ya kwanza.
Amefight sana na alikuwa anaamini kwamba BSS kuna maisha, unajua.
Yeah. Unajua mimi nimefuatilia sana BSS ya mwaka huu, ni kati ya vitu ambavyo nimefuatilia.
Yeah.
Tumeona Meshack Fukuta ni kati ya watu ambao walikuwa wakiimba Bwana Samba mpaka unaweza ukatoa uchozi.
Kweli. Nice, kweli. Meshack ni msanii na alideserve kushinda alichokishinda.
Yeah.
Baya zaidi ni kwamba
Mbaya zaidi ni kwamba Bwana Samba Meshack Fukutwa baada ya kuahidiwa donge nono la milioni 50.
mzigo
Yes, na tulimwona juzi wakati ameshinda pale alipokelewa Mbeya na magari mengi. Kumbe mbwembwe zote zile bwana.
inasadikika alikuwa na mzigo wa shilingi milioni.
Walimpa milioni 1 tu, milioni 49 kapuni.
Naomba unajua Golden Voice, naomba nihoji swali kidogo.
Yeah.
BSS inawezekana hii kitu kikawa ni kweli au kwa sababu hii skendo ya kutokuwapa mizigo washindi imekuwa ni tabia ambayo ni kama inaendelea sana. Unajua mpaka waziri anaingilia kati kudai mzigo.
Lakini naibu waziri alipoongea na vyombo vya habari alisema yeye amehudhuria BSS nyingi, wanasema kwamba washindi waga wanapewa zawadi siku hiyo hiyo. Lakini mwaka huu nilivyofuatilia BSS walikuwa naongea, nilifuatilia vizuri, wanasema kwamba hawakutaka kutoa zawadi yote kwa pamoja kwa sababu wanataka kumuimarisha msanii.
Asipotee.
Kwa hiyo ndio wanataka yule msanii aingie kwenye nani agreement na baadhi ya maproducer wafanye kazi ili asipotee moja kwa moja. Kwa hiyo walitaka zile hela ni kama kumtunzia nyingine ili aweze kufanya kazi za kimuziki.
Kutunziwa hela ni kitu kingine. Unajua mpaka sasa hivi bwana Meshack Fukuta tunavyozungumza hapa ni kwamba anadai pesa zake hajapewa mpaka sasa hivi. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukahisi kuna kitu kibaya kinaendelea ni mtu mpaka anaamua kuongea hadharani kumwambia naibu waziri Juliana Shonza kwamba sijalipwa mzigo mama, nisaidie. Yaani Meshack tayari inawezekana kuna kwaro zimeshatokea kati yake yeye na Madam Rita na BSS kiujumla.
Unajua kuna kitu cha kuhuzunisha sana kufuatilia hata ile BSS, Meshack Fukuta alikuwa naimba huku anaumwa. Sasa kama kweli ndugu mtazamaji unaweza ukatuwekea comment yako pale, unaonaje msanii anaimba akiwa anaumwa lakini siku ya mwisho anapewa milioni 1?
Yeah. Brother, milioni 1 alikuwa alijitibu ilimsaidia saidia na mambo mengine mengine.
Msaidie. Yeah.
Basi asante sana kwa kutazama Bongo Connect, lakini pia comment yako, kulike na kushare ni kitu cha muhimu sana. Hadi time nyingine, nilikuwa na Golden Voice, lakini mimi naitwa Samba.